Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Siku ya jana, siku moja iliyopita, tulishuhudia taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Pwani likitoa taarifa ya kuwakamata vijana wa chama cha Chadema kwa tuhuma za kwamba walikuwa wanapanga njama za uhalifu. Chadema pia wakatoa taarifa kwa umma, lakini pia leo tena wametoa taarifa nyingine kuhusu vijana hao kupitia taarifa ambayo Chadema walitoa siku ya jana. Taarifa hiyo ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba vijana wa Chadema wamekamatwa, na Chadema wakatoa taarifa ya kupinga taarifa ya jeshi la polisi. Taarifa hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limetoa taarifa ya uongo na ya kupotosha kuhusu kukamatwa kwa wanachama wetu tarehe 16 Agosti mwaka 2025 huko Kibaha kwa madai kwamba walikuwa wanapanga njama za uhalifu. Chadema tunapinga vikali taarifa hiyo na tunasema wazi kuwa ni njama za serikali ya CCM kutumia jeshi la polisi kama chombo cha kuwakandamiza wapinzani na kuua demokrasia nchini. Waliokamatwa walikuwa kwenye kikao halali cha chama kilichoitishwa kwa mujibu wa katiba ya Chadema na sheria za nchi. Tunajiuliza maswali ya msingi ambayo kila Mtanzania pia anapaswa kujiuliza. Swali la kwanza, hivi kweli uhalifu unaweza kupangwa kwenye ukumbi sehemu ya hadhara? Kama kuna uhalifu, kwa nini upangwe waziwazi na si kwa siri? Jambo la pili, kwa nini polisi wanapata taarifa za uhalifu pale tu viongozi na wanachama wa Chadema wanapokutana? Namba tatu, polisi hawawezi kupata taarifa za kiintelijensia kuhusu watu wanaotekwa, kupotea au kushambuliwa ambao mara nyingi ni wanachama wetu, lakini wana uwezo mkubwa wa kugundua uhalifu kila mara Chadema ikifanya kikao chake cha ndani. Tunasema kwa uwazi kwamba tuhuma hizi ni za kubuniwa ili kuhalalisha ukandamizaji wa kisiasa. Vitendo hivi vinavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ibara ya 20 na 21 zinazolinda haki ya wananchi kuunda na kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Chadema tunaitaka serikali na jeshi la polisi, moja, kuwaachia mara moja wanachama wetu wote waliokamatwa bila masharti yoyote. Mbili, kusitisha mara moja vitendo vya kubambikizia wananchi kesi za uongo, na tatu, kuwajibika kwa kushindwa kulinda maisha na usalama wa raia badala ya kuwa sehemu ya kueneza vitisho na dhuluma. Tunatoa wito kwa wananchi wote, wadau wa demokrasia na jumuiya ya kimataifa kushuhudia ukatili huu wa kisiasa na kuungana nasi katika kupinga kila jaribio la kuua demokrasia nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni siku ya tarehe 18 ambapo Chadema walitoa taarifa wakipinga taarifa ya jeshi la polisi, na leo wametoa tena taarifa nyingine kwa umma kuhusu vijana hao waliokamatwa na jeshi la polisi. Taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasikitishwa na kitendo cha jeshi la polisi mkoa wa Pwani kuendelea kuwashikilia wanachama 10 bila kuwapatia haki ya kuonana na mawakili wao au kuwafahamisha ndugu zao. Ikumbukwe kwamba wanachama wetu 10 walikamatwa Kibaha wakiwa kwenye kikao cha ndani cha chama, lakini hadi sasa hawajapatiwa dhamana na jeshi la polisi limeshindwa kuwafikisha mbele ya mahakama kwa mujibu wa sheria. Kwa vipindi mbalimbali, jeshi la polisi mkoa wa Pwani limekuwa likidai kuwa wenye mamlaka ya kulisemea jambo hilo yuko nje ya ofisi, kitendo kinachofanya wanachama wetu kutotambuliwa wanakoshikiliwa mpaka leo hii taarifa inapotolewa. Tunalitaka jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwa ndugu jamaa na mawakili wetu ili kuhakikisha wanachama waliokamatwa na jeshi hilo la polisi wanapata haki zao za msingi kama Watanzania kwa mujibu wa katiba yetu, haki za kuwasiliana, kuonana na ndugu jamaa na mawakili wao. Chadema tunalitaka jeshi la polisi kutoa taarifa mara moja kuhusu wanachama wetu waliokamatwa na wanaposhikiliwa na kuwapatia dhamana au kuwafikisha mahakamani kama wanaona wana makosa yanayostahili kushtakiwa ili haki yao itendeke kwa wanachama wetu. Aidha, Chadema tunasisitiza kuwa haki ya Wanachama wetu haiwezi kuzuiliwa na polisi, badala yake jeshi la polisi linapaswa kuwa mstari wa mbele kulinda na kutekeleza kwa vitendo sheria za nchi hii. Imetolewa leo Jumanne tarehe 19 Agosti mwaka 2025, ikiwa ni siku moja imepita. Jana tarehe 18 Agosti mwaka 2025, Chadema walitoa taarifa nyingine ya kukanusha taarifa ya kwamba vijana hao walikuwa wanapanga njama za kufanya mambo ambayo kidogo sio mazuri katika jamii. Hivyo Chadema pia wamekuja na taarifa nyingine leo ambapo bado ushirikiano kati ya polisi pamoja na Chadema, lakini pia ndugu jamaa pamoja na mawakili haupo vya kutosha, na ikiwa muda ambao Chadema wanatoa taarifa wanasema bado ilikuwa haijulikani ya kwamba wanashikiliwa kituo gani cha polisi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Kubwa tochea maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.